Naam, karibu mwanamichezo, hapa ni uwanja wa Jamhuri Morogoro. Mchezo malizika wa Polisi Tanzania dhidi ya The Gunners na Polisi Tanzania wameibuka na ushindi wa mabao 2-1, na hapa nipo na Tariq Seif Kiakala. Tariq, hongera kwa mchezo.
Asante.
Mchezo mlianza kwa kufungwa bao moja na kipindi cha kwanza mlipoteza concentration, lakini ya kipindi cha pili mkarejeza concentration. Kitu gani ambacho mwalimu alienda kuwaambia katika vyumba kubadilisha kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza tukopo tumeingia kwenye mfumo wao. Tuliwagezea mfumo wao. Kwa hiyo tulivyoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, mwalimu akatuambia turudi kwenye mifumo yetu anayotuelekeza, tukarudi kwenye mifumo yetu anayotuelekeza. Tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3.
Lakini Tariq, huu ni mwisho wa msimu tunaelekea. Leo ni mechi ya mwisho ya championship. Pengine malengo yako wewe kama wewe ni yapi kwenye ligi kuu ya NBC Premier League?
Kwa sababu siwezi kuzungumzia kwenye ligi kuu ya Tanzania. Siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu bado hatujapanda. Kwa hiyo si malengo yetu kwanza kupandisha timu, hayo mengine Mungu ndo anayejua.
Lakini mnaenda kucheza playoff dhidi ya Mbeya Kwanza, na mnapokutana na Mbeya Kwanza bana, mchezo unakuwaga mgumu kweli kweli. Kitu gani hii inawapa confidence gani kuelekea mchezo huu?
Inatupa confidence kwa sababu ukipata ushindi unakuwa na consistency ya kufanyaje ya kushinda. Lakini kama ukiwa unapoteza basi na mnakuwa chini, lakini kwa sababu tunashinda, kwa hiyo tunakuwa hali yetu inakuwa ipo juu. Kwa hiyo hii imetujenga vizuri. Yeah.
Lakini kitu gani Tariq, kitu gani ambacho huwezi kukisahau katika career yako ya soka kwamba bwana, hiki mimi siwezi kukisahau hata iweje?
Kitu nisichokisahau kwenye karia yangu ya soka kucheza nje. Kucheza nje. Kwa sababu sio rahisi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwenda kucheza. Yeah. Iko kitu sitokisahau, na nchi yenyewe naenda kucheza so nchi ndogo kwenye Afrika. Yeah, nchi kubwa.
Lakini ulibahatika kucheza Young Africans. Ni wakati unacheza Young Africans, ni kitu gani ambacho ama ni moment gani huwezi ukaisahau kwamba bwana, nilivyokuaga Yanga kipindi kile na sasa hivi, yani kuna kitu huwezi ukakisahau, ni kitu gani hicho?
Ya sizungumzii vibaya kwa viongozi wengine nilokutana nao, lakini pale ilikuwa zaidi ya viongozi, ilikuwa kama wazazi. Ya tupo pamoja, walikuwa wanatupenda wachezaji hivyo, yani kama wazazi, sio viongozi. Sizungumzii vibaya kwenye klabu nyingine nilizopita, lakini pale walizidi. Ya.
Kwa vipi sasa hivi likitokea deal kwamba wanakuhitaji Young Africans ama pengine timu yoyote, uwezekano wa kurudi upo ama mkataba wako bado?
Uwezekano wa kurudi upo. Kwa sababu mimi kazi yangu mpira. Ya, kazi yangu mpira, na vile vile familia yangu inategemea kazi hii. Kwa hiyo kazi yangu kama mpira, watu wakija kama wanadau uzuri wanakaribishwa nije kufanya kazi.
Kila la heri sana katika mchezo wako wa playoff.
Amina, amina.
Natumai mtakuwepo kwenye ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu.
Inshallah, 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 amina.
Shukran. Bwana, huyo ni Tariq Seif Kiakala, mchezaji wa Polisi Tanzania, ambapo ameibuka na ushindi wa mabao 2-1 hapa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Ulikuwa nami Hassan Malika, sauti ya maadili.